Naam, bwana, mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika hii leo baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-1, aggregate ya 4-1 dhidi ya Marumo Gallants, na katika mechi ya leo ya marudiano ameibuka ushindi wa bao 2-1, mabao ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda, na kuifanya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua hiyo ya fainali ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika na kuandika historia hiyo tamu adhimu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kuwa klabu ya kwanza kufanya hivyo. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kama ilivyo kawaida kwa vilabu vyetu vya Tanzania, kumekuwa na utani wa hapa na pale, ambapo utani wa Simba na Yanga, na safari hii ni utani wenye nguvu sana, Dar es Salaam Young Africans ukiwa na utani mkubwa. Lakini sasa afisa habari wa klabu ya Simba ameibuka Ahmed Ally na kubeza hatua hiyo muhimu ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefika ya kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuifunga Marumo Gallants kwa aggregate ya bao 4-1. Yeye mwenyewe Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: Ruvu Shooting ya Madiba, Ruvu Shooting ya Madiba, yani akimaanisha ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefunga Ruvu Shooting ya Madiba, kwani Marumo Gallants katika ligi kuu ya South Africa wanashika nafasi ya 16 kwa kifananisha na hawa Ruvu Shooting ya Tanzania ambao wameshuka daraja baada ya kukubali kichapo cha bao 3-0 dhidi ya klabu ya Simba ambao wenyewe ndio waliwashusha. Kwa hiyo amebeza kuhusiana na hicho akidai kwamba Marumo Gallants ni Ruvu Shooting ya Madiba. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wasifurahi sana ushindi huo walioupata na kufuzu hatua hiyo fainali, kwani wamekutana na kibonde ambaye ndo huyo Marumo, kwani amefanisha na Ruvu Shooting ya Tanzania. Dondosha comment chini ya video hii kwa ukiwapa pongezi klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kufuzu hatua hiyo ya fainali katika michuano hiyo mikubwa na kuandika historia hiyo kubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Tanzania. Pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi. Bye bye.